Hapa ni makao makuu ya Mpenja TV ambapo hapa ndipo tunazalisha habari kemkem za kimichezo ambazo huwa unashuhudia kupitia Mpenja TV. Na leo tuna ugeni mzito wa semaji la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Ahmed Ally anawasili hapa, lengo tuzungumze naye kwenye tetesi za usajili ambazo zinaendelea na sajili ambazo tayari wamekwisha kuzifanya. Lakini kuna jambo zuri ambalo hapa naliona, gari la semaji Ahmed Ally limebandikwa majina ya wachezaji upande ambao unaona kwa uzuri Che Malone kwenye dirisha la gari hiyo, huku kwa mbele pia ukiwa kuna majina ya wachezaji wapya ambao wamewasajili. Kwa nyuma unaona jina la Onana likiwemo. Ni jambo ambalo sio la kawaida na haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu kwa msemaji wa timu Tanzania kufanya hichi ambacho amekifanya Ahmed Ally. Jina ni Onana kwenye kioo cha nyuma bandikwa hivyo. Kwenye kioo cha upande wake amebandika Kramo Aubin ambaye ni nyota wa zamani wa ASEC Mimosas, na mbele pia unaona kuna jina la Kramo, Che Malone Fondoh pamoja na Onana pia likiwemo. Tunamsubiri ashuke hapa tuzungumze naye. Hichi alichokifanya kwa mara ya kwanza kinafanyika kwenye ardhi ya Tanzania, ni ubunifu wa namna yake kwa msemaji wa timu kubandika majina ya wachezaji kwenye usafiri ambao anaotumia. Njoo tuzungumze na Ahmed Ally. Tuzungumze na Sheikh. Semaji.
Naam bwana.
Semaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi bwana?
Salama kwema.
Ah, kwema.
Tushuke tuzungumze kidogo maana hichi tulichokishuhudia leo nafikiri tangu kuanzishwa kwa mpira wa Tanzania ni mara ya kwanza hii imetokea.
Ndio. Ah.
Binafsi mimi sijawahi kuona, sijui kama wewe ushawahi ona.
Na hawezi kuona hivi vitu. Wewe umeona nini kwanza? Tuanzie hapo.
Nimeona majina ya wachezaji umebandika Che Malone, Onana.
Ah. Nije nikuelezee labda au?
Unielezee.
Nataka nishtue kidogo hapa alafu ndio tushuke tuzungumze.
Sawa, shtua.
Hebu nisomee hayo majina uliyoyaona huko.
Nimeona Onana.
Ndio, unamjua lakini Onana eh?
Namjua.
Nitaendelea mwenyewe na baadaye na maisha yangu.
Sasa tuteremke.
Haina haja kuzima gari.
Teremke tuzungumze. Hamna haja?
Haina haja kuzima gari.
Ikae silence hivyo. Bana tu haizimwi.
Gari ya semaji. Ah, unazima unafanya nini bana? Unakwepa kitu gani?
Sawa, tuanzie hapa. Bana, hichi mimi nimekiona kwa mara ya kwanza tangu kuanza kushuhudia mpira wa miguu.
Ndio.
Msemaji ama afisa habari wa timu kubandika majina ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa.
Ya.
Hapa kuna jina la Aubin Kramo la kwanza kwenye dirisha lao kabisa ambako unakaa.
Ni kutaka kuwakaribisha Tanzania wachezaji wetu wapya na kuonesha ni aina gani ya mahaba tuliyokuwa nao kwao na wao wanatakiwa wajitume kiasi gani. Yaani hii furaha tuliyokuwa nayo hapa sasa hivi hawatakiwi kutu disappoint, wanatakiwa kutufanyia kazi ambayo wana Simba tunaitaka. Kwa hiyo tunaonyesha ni aina gani tunawapenda. Kwa hiyo hapa tuna Kramo, Aubin Kramo, winga tele za hiyo.
Kramo. Tuzunguke upande mwingine tuangalie.
Hapo ni Aubin, hapo ni Aubin Kramo, winga teleza, anaingia, anafunga, anashangilia mwenyewe.
Kramo.
Hapa kuna mwamba Onana.
Hapo
Willy Essomba Onana, MVP, most valuable player kutoka ligi ya Rwanda, yuko hapo, anang'aa namna hiyo.
Onana.
Na huyu ni hatari. Yaani msimu ujao kwenye tuzo ya MVP si wanaingiaga watano, ataingia Chama, ataingia Aubin Kramo, ataingia Saido Ntibazonkiza, ataingia Essomba Onana, ataingia pamoja na Kibu Dennis.
Watano wote wanatoka Simba.
Simba Sports Club. Sisi ndio timu tunaomiliki wachezaji wazuri. Kwa nini wasiingie kwenye kuwania MVP? Labda wa balance mipango, lakini uhakika ni kwamba tuzo ya MVP katika wachezaji watano, Simba tuna wote watano hapa.
Sawa, hapa ni nyuma.
Nyuma Onana, Willy Essomba Onana.
Twende pembeni. Hapa
Hapa kuna ukuta wa Yeriko, Che Malone.
ukuta.
Ukuta wa Yeriko, the wall of Jericho, Che Malone. Mzee wangu,
Geuka hivi tukuone vizuri eh. Geuka hivi.
ukiona watu wanamuita mtu ukuta wa Yeriko, unajua kuna ukuta, kuna kuta nyingi.
Nyingi Kuna ukuta.
Hata nyinyi hapa kwenu kuna ukuta. Lakini ukuta wa Yeriko ambao umeandikwa kwenye Biblia, umeandikwa kwenye vitabu vya vitakatifu, alafu hilo jina akapewa binadamu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Ukuta wa Yeriko hakuna katika sisi ambaye ameuona. Ni ukuta wa zamani before Christian, miaka 8000 huko. Lakini Watu wana kumbukumbu na huo ukuta ulikuwa ni ukuta mgumu, ukuta wa mawe, ukuta ambao hakuna binadamu angeweza kuingia kawaida. Ni mpaka Mungu alipoweza kuwasaidia wana Israeli wakaweza kuvunja ule ukuta. Ni ukuta ambao ni wa hatari kweli kweli. Kwanza ni mrefu, ni mkubwa, alafu ni imara mno. Sasa huo ukuta huo amepewa mtu Che Malone Fondo kutoka Cameroon, yuko Simba Sports Club. Ni hatari. Sasa ule ukuta wa Yeriko unakwenda kukamilika. Kutoka kuna ukuta wa Yeriko unakutana na ukuta wa Berlin, unakutana na ukuta wa Mererani. Ni hatari sana msimu ujao Simba Sports Club.
Hapa ni pembeni, bado mbele sasa.
Hapa katikati sasa imekaa Mbele ya ndinga.
Mbele ya gari sasa.
Imekaa kisayansi zaidi. Kramo anatokea kushoto, anatokea kulia, umeelewa? Onana anatokea kushoto, alafu ukuta wa Yeriko Che Malone upo katikati pale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuwa Simba ni neema kubwa sana. Yani kuwa Simba, yani unatakiwa unaamka mwanadamu anasema asante Mungu Baba kwa kunijalia mimi kuwa Simba. Kuwa Simba ni neema, huwezi kuipata hii neema. Na Mwenyezi Mungu anasema huwezi kujua neema mpaka itakapokuondoka. Yani wewe huwezi kujua thamani ya kuwa Simba mpaka siku utakapoondoka kuwa Simba. Ndio unajua, kumbe kuna vitu nilikuwa napoteza. Sasa hiyo ndio Simba Sports Club. Na hii ni gari ya semaji la Simba, kwa hiyo hakuna shida. Baadaye itatoa au tutaweka wengine tena.
Leo sasa hivi ni asubuhi, siku nzima tunatembea nayo.
Natembea naye hiyo, natembea na Kramo na Che Malone na Onana. Baadaye natoa, tunaingiza wale loko hapo, tunaingiza wale ambao walikuwepo. Nitatia hapo Chama, nitatia Kibudi, nitatia Fili, baadaye nitatoa, nitaweka hapo Shomari Kapombe, nitaweka hapo Shabalala, nitaweka hapo Muzamiru Yassin. Baadaye nitatoa, nitaweka Kanuti.
Semaji on this one.
Sasa nikwambie kitu kidogo kuhusiana na ukuta wa Yeriko. Ukuta
Bahari kwanza ilipasuka.
Vibaya mno. Jana nakwambia watu wameteseka mno waliokuwa wanasafiri na bahari kuelekea Zanzibar na maeneo ya mafia mafia. Bahari ilikuwa inatingishika namna hii, ba, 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 ba. Alikuwa anatua mtu hapo Che Malone. Si mchezaji wa kawaida. Unajua unaweza ukamchukua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo ndio mchezaji bora wa ligi ya Cameroon. Cameroon najua. Yaani ligi ya Cameroon ni feeder to European country, to European teams. Yani ligi ya Cameroon inapeleka wachezaji, inawapeleka wachezaji Ulaya. Kwa hiyo ligi ya Cameroon ina watu kweli kweli. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Ligi ambayo inasimamiwa na Samuel Eto'o Fils, ligi ambayo inatazamwa kwa jicho kubwa na Rigobert Song. Hiyo ligi hiyo sio ligi ya kawaida my brother, ni ligi kubwa mno. Sasa katika hiyo ligi kubwa ninayokuhadithia hapa, hiyo ligi mchezaji bora wa hiyo ligi ni Che Malone Fondo.
katikati pale yumo
Sasa just imagine huyo ni mchezaji wa aina gani? Na huu ulikuwa ni mwaka wa Che Malone kwenda Ulaya.
Ikawaje yuko Simba?
Ewa, swali lako zuri. Simba tulipewa taarifa za uwepo wa Che Malone na tukaambiwa bana, huyu kijana anahitaji kwenda Ulaya na watu wa Ulaya wanamtaka. Tukaambia kuna shida. Ulaya anafuata nini? Tukaambiwa Ulaya anafuata hela.
Hela.
Tukamwambia hela zipo Tanzania. Yani kama unavyoona wakina Koulibaly, wakina Ronaldo wanavyokwenda Marekani, wanakwenda Uarabuni huko Saudi, wanafuata nini?
Hela.
Tukamuuliza Che Malone, Ulaya unafuata nini? Akasema anafuata hela. Tukamwambia hela ziko Tanzania. Hela ziko Simba Sports Club. Hakuamini. Tukamwekea mzigo pale, ba!
Akashangaa kwanza.
Hela ambayo angepata Ulaya, Tanzania Simba Sports ameipata mara mbili. Alichanganyikiwa. Ali Sio yeye tu, mpaka Cotton Sports hawaamini macho yao.
Changanyikiwa. Ikachanganyikiwa na yenyewe.
Wakashtuka.
Wakashtukaje?
Wakauliza bana vipi? Tukawaambia nani Hussein, kama unacheka cheka kwa nguvu, usichekee tumboni. Usije karibu bandama na figo. Yani cheka tu, yani onyesha hisia zako kwenye kufurahi.
Sawa semaji.
Cotton Sports wakashtuka. Kushtuka tukaweka mzigo pale, tukachukua Che Malone. Che Malone ametua Tanzania jamini, hoteli tulomlaza mzee. Ni hoteli ya nyota 5 plus 5.
Nyota 5 Jumla zinakuwa ngapi?
plus 5. 10 hiyo. Amekaa ameenjoy, anasema Ulaya ningeenda kupoteza muda.
Nakuelewa semaji.
Kwa fupi ni kwamba Simba tutabadilisha maisha ya Che Malone financially ili asijione ana mkosi kukataa kwenda Ulaya kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba bado hatujamaliza sisi kama Simba Sports Club tuna mengi makubwa ya kufanya msimu huu. Na kwa nini tunasajili sana? Tuna sababu tatu za kusajili sana. Kwanza tunashiriki Super League. Super League yani kwenye Super League hakuna wakina nani? Wakina nani yule wa Afrika Kusini yule?
Wakina nani? Nani?
Anaitwa nani bana?
Striker, beki, kiungo.
Timu ilikuja hapa kuzuru, hakuna Marumo kwenye Super League.
Timu. Marumo.
Kwenye Super League kuna miamba ya Afrika. Kuna Al Ahly pale, kuna Wydad pale, kuna Mamelodi pale. Yani kuna wanamume hasa kwenye Super League. Kwenye Super League lazima na Simba tuingie kibishi. Ndio maana tunafanya usajili mkubwa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na kwenye Super League hatuendi kushangaa mataa. Tunakwenda kushindana tufikie hatua nzuri kwenye Super League. Ndio maana tunaleta watu kazi. Lakini vile vile sababu ya pili inayotufanya tusajili pakubwa msimu huu ni kuhitaji kutoka kwenye robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Robo finali yameshakuwa ni maisha yetu ya kawaida. Yaani sisi timu yetu hii, toa Kramo, toa Che Malone, toa Onana.
Toa Onana.
Acha hawa tuliokuwa nao.
Nakwenda robo.
Champions League ikianza hapa tunacheza robo finali. Yaani bila wasiwasi. Sasa tunahitaji kuvuka hapa. Kwa hiyo tunaleta mashine nyingine. Ambao ni nani? Tunaleta mashine nyingine kwa ajili ya kututoa nusu finali kutupeleka robo finali.
Sawa, sasa semaji, nikatishe kidogo.
Lakini sababu ya
Tuingie ndani, tuyamalize haya.
tumalizie hapa hapa.
Tuingie ndani tuyamalize haya.
Yaani shida yenu nikaone ofisi yenu, si ndio?
Tuingie ndani tuyamalize.
Nitaingia tu tumalize. Mimi mzuka ukishanipanda mambo si picha siko vizuri bwana. Maridadi. Sababu ya tatu, tunahitaji ubingwa wetu wa ligi na mashindano yote locally, mashindano ya ndani yote tunahitaji kuchukua ubingwa.
Wa ligi sasa.
Heshima ya mnyama imetetereka kidogo misimu hii miwili. Na sisi hatuna shida na watu kuchukua ubingwa, hatuna shida. Sisi kilichotukera kama Simba Sports Club na kuamua kufanya huu usajili wa kufuru ni watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Hiyo ndio kitu ambayo Simba Sports vibaya mno, vibaya mno.
Okay. Iliwakera sana ile. Na mioshi ilikuwepo nini?
Yaani kwenye ardhi tukufu ya Msimbazi, kwenye eneo ambalo Simba Sports Club kitovu chetu kimezikwa pale, mtu anakuja kukata viuno kwenye timu, kwenye eneo letu, imetukera. Sasa hatuwezi kuacha vijana waendelee kutusumbua. Tunashusha mashine tukachukua ubingwa wetu ili tukomeshe kilimilimi.
Ikitokea msimu ujao mmechukua mtapita pale.
Tutajadiliana, unajua sisi sio malimbukeni, tutajadiliana tupite ama tusipite, tupite tukafanya nini, tutajadiliana, lakini tunaweza tukapita tukafanya balaa kubwa, hawataamini macho, wasirushe mawe, wawe wavumilivu.
Wasirushe mawe.
Kuimba kupokezana.
Sema tena. Nimeona gari yako nimefurahi sana. Maana hili ndio gari la semaji ndio ambayo anatembelea na tumeona namna ambavyo majina ameweka kwenye upande wote na ameeleza hapa.
Che Malone.
Tutakwenda naye ndani sasa.
Sasa Che Malone akisimama na Inonga Baka, pembeni kuna Shomari Kapombe, pembeni kuna Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, golikipa. Hata akikaa Aish Manula na magongo yake atufungwi. Umenielewa eh?
Ukuelewa? Ukuelewa bana Ahmed, karibu sana.
Onana. Sasa huyu Onana kwenye Simba Day ndo utampenda sasa, namna ambavyo ya kumtambulisha. Yaani nitapiga sauti moja alafu wana Simba wote wanarudia Onana. Ewe.
Hebu tufanye mfano ya sauti.
Sasa utamaliza Simba Day. Alafu yule Che Malone namna ya kumtambulisha Che Malone, uwanja mzima unaitikia Che Malone. Wewe unanikaribisha ndani, kuna chai.
Chai ipo. Karibu sana.
Okay, twende. Twende.
Karibu sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.